Kwanza ningetaka kushukuru ninyi kwa vile mnashirikiana na sisi kama serikali. Juzi tumesema usalama imesoroteka na watu walikuwa wanapigana na tukasema mturudishie bunduki. Niko na furaha kwa sababu bunduki moja imerudi. Bunduki moja tu kutoka 10 zile ambazo serikali ilikuwa inajua ziko hapa imerudi. Chief, nataka bunduki 9 kufikia Jumatatu. Hawa watu ni rafiki yangu, wakupee vizuri na amani, uniletee bunduki. Mkimaliza hivyo nitamletea askari wanaitwa NPR. Hawa NPR ndio watakuwa wanalinda ninyi. Kwa hivyo mnirudishie bunduki haramu, nimpatie bunduki halali.
Mi najua bunduki yetu, wacha niongee hivyo, ni ya kuchunga mifugo isichukuliwe, ni ya kuchunga yule mwingine asikukosee alafu akudhulumu. Hiyo bunduki wakati tunachukua ni kwa sababu si ya madhara kwa yale mengine yenye naona watu wanapiga marisasi magari ikitembea, najua ni ya kuchunga mifugo. Lakini kwa sababu sisi ni watu chini ya serikali fulani ambayo inataka utaratibu fulani, wacha tu tumwambie serikali hatuwezi kaa bila hiyo bunduki kwa sababu ya vile mmeongea, lakini rudisheni hii yenye haina mwenye. Unajua ile iko kwa mkono yako ni yako, lakini ile inakuja kupitia mkono ya serikali, ina serikali ndani, ina chief ndani, ina county commissioner ndani, na wewe uko ndani, mko watano wa sita. Kwa hiyo so hutacheza vile unataka. Hata mwenye amepata pewa hatacheza vile anavyotaka, kwa sababu hata ile mbegu ya kuweka ndani lazima inahesabiwa. Na kwa sababu hatutaki vita na serikali yetu, wacha tuchukue ile yetu tupeane, tupewe ile yake. Na mimi najua commissioner, kishu mmoja yenye mimi najua, mtu akizoea bunduki alafu ichukuliwe, anakuwa na uoga kupita uoga wote. Hata ndege ikilia usiku ndio huyo mbio. So nguvu ingine hao watu wanakatalia hivi vitu ni kwa sababu wanaogopa hiyo uoga. Mwanaume nasikia akishika bunduki anakaa kama wanaume, akitembea peke yake usiku ni kama wanaume 100 iko na yeye.